Wagwan YouTube, welcome back to our channel. This is And we are back with another video.
Twinstars. Yeah, we are back with another video. So pale Instagram tuliwaambia you guys mtuulize zile maswali mnataka tuwajibu and mkachangamka mkatuuliza.
Tumekuja kuwajibu leo.
Yeah, we are here to answer the questions.
Yeah, na before tuwajibu, thank you so much for your support. Saizi tuko 64,000 subscribers.
Subscribers wewe.
Before hii wiki isha tuko 70,000, si ndio?
Yeah.
Na before tuseme in like one month hivi 100K.
100K subscribers.
So if uko hapa, if not subscribed, make sure you subscribe, like, comment and share, si ndio?
Yeah, let's go.
Without wasting time tuingie kwa maswali. Question number one inauliza, how do you feel to be a celebrity?
First of all,
How do you feel?
I don't know if celebrity ndio the right term ya ku describe, but I guess celebrity ni mtu anajulikana, si ndio?
Yeah.
So the feeling is good. Mi naweza sema the feeling is good when you find like watu wengi wanakujua. Ukienda pahali watu wanakuambia, nakujua, nakuonanga. It's a good feeling. Sana sana sana, but pia on the other side inakuanga na disadvantage zake juu at some point kama kuna kitu unataka kufanya in private, Huwezi, watu watakujua tu.
Huwezi. Ni kitu gani unataka kufanya in private?
Hmm?
Ni kitu gani unataka kufanya in private?
In private inamaanisha, for example, kama nataka kwenda kutafuta nguo kama Gikomba.
Oh, yeah.
Sawa.
Sure.
So nataka nijifiche nisionekane na watu nini, nitafute nichague nguo na amani nini. But msee akikurecognize mmoja mwingine nini, unapata shughuli yako yenye ulikuwa ufanye umeshindwa kufanya. Na pia kuna wasee who take advantage of, wanajifanya wanakujua Alafu wanakuibia, yeah.
alafu wanakuibia. Yeah, kuna cases kama hizo. So for me I feel so good juu ni kitu tuliishi kutamani tangu tukiwa wadogo. Sisi tukiwa wadogo tangu tujirealize, like tumekuwa na hiyo dream ya kujulikana, kukuwa celebrities. So me I feel good when nikienda tu anywhere mtu anani recognize. Hadi ukienda in a certain village yenye una expect hakuna mtu anakujua, unapata kuna wasee wanakujua. It's a good feeling. Mi sioni, naona the positive side no.
Ah, hiyo ndio mingi. Negative ni kidogo tu. Ni Watu wachache tu ndio wanafanyanga ikue Ikue mbaya.
Kidogo sana. Ikue mbaya. Yeah. Question number two. How have you ever received any negative comments on social media?
Yes, of course. Hakuna mtu ako hapo nje mwenye ni influencer ama content creator mwenye hajapatana na hate comments. Ni juu mimi zenye naweza kumbuka. Recently sijui kama tumekuwa nazo, but kitambo when we were starting, kuna time I remember ni negative, but
Ilitusaidia.
Sasa ilitusaidia, but there was a time we used to wear some shoes. Kuna viatu tulikuwa tunavaa kitambo.
Zile Alexander McQueen.
Zile Alexander McQueen. And wase people used to hate a lot. Si ati unajua unavaa hiyo kiatu, si ati unavaa juu ya kuipenda sana. Ni juu una then una post juu una ingine. Then una post, comments zinajaa hapo ati hii kiatu mmerudia sana. Kwani hamnanga kiatu ingine? Kwani saa mtashinda na hii kiatu moja? Hizi nguo mmevaa sana. Unapata wasee wana hate sana, unaona?
Na nimekuja kufind, kurealize, unaona Kenya, Kenyans generally ni kama wanangojeanga hiyo chance kidogo tu hivi ya kupata chance ya kukuhate juu Unapatanga wamependa mtu for a while, alafu atoke tu kitu kadogo hivi negative, Wanapenda kuhate sana.
Sana. Lazima wata hate.
Something else nimekuja kurealize, watu wanakupendanga time yenye unainuka, time yenye wanaona unakula shida, unainuka. Wakirealize kenye unafanya imeanza kunini, hapo ndio negative comments huwa zinakam.
Ni hivyo.
But I guess the good thing ya kudeal nazo ni wewe usisikize.
Usisikize, yeah.
Usiangalie negative comments.
Negative comments ni mingi, but usiwahi focus nazo.
Focus na watu wanakukomentia vizuri, si ndio?
Sure.
Yeah. The third question, where do you live?
We live in Kenya. Tunakaa home, by the way. Home.
Tunaishi home, tuko home hadi saa hizi.
Home kwetu yani. Tunaishi tu hapa home.
Tunaishi
Hapa tu next na nini? Na home.
Na hapo kwa barabara. Hapo next na barabara. Okay, tuko Nairobi in general.
Yeah. Ukitaka kujua kwenye tunaishi unaweza, si utafanyaje?
Tutafuta.
Lakini yeah, tunaishi tu Nairobi, around Nairobi tu.
Yeah. Haya, number 4. Which team do you support in Premier League?
Manchester United.
Arsenal siku zote.
Kapi jazi yangu ya Manchester.
Kwa nadhani mimi ndo sina jezi.
Hiyo ni jazi yangu ya Manchester United.
Unadhani mimi ndo sina jezi?
Hii ndio timu kubwa, hii ndio timu yenyewe. Achana na hizi matimu zingine ndogo ndogo.
Hii ndio team.
Yeah.
Hizo timu zingine ni kelele tu. Hizo timu zingine ni kelele.
Haya.
Twende kwa the next question before nikasirike.
Wameuliza real names?
Bado hajauliza.
Wameuliza hapo?
Kuna mwenye ameuliza?
Ama tuwaambie tu before.
Kuna wameuliza.
Wameuliza. Sawa, tuwajibu hiyo ndio venye tunaendelea conversation, watu wajue ni nani ndio nani.
Jibu. Wameuliza who is Kevo and who is Brayo. So our real names, I'm Dennis.
I'm Ian.
Kwa Kevo na Brayo mimi ndo Kevo.
Mimi ndo Brayo.
Now you know. Haya. Twende. Have you ever found yourself in a situation where you fall in love with the same girl? No, tushai kweli?
I falling in love with the same girl ni normal.
Hatujai.
Normal. Unless kama maybe tumeenda pahali and then tumeenda msichana fulani, maybe wewe ulikuwa umuongeleshe, then unaona pia bro yako anataka kumuongelesha.
Hatujai. Na hiyo si fall in love.
Hiyo si kufall in love. Hiyo ni kutaka tu kujuana.
Eh.
Yeah, so hiyo tu, lakini ile kufall in love ile serious ati tunaambiana, mimi nimependa huyu dem, unasema umependa.
Haijai happen. Tunafika kupigania zi.
Zi.
Na hata haiwezi fika hapo. Si ndio?
Haijaifika hapo na haiwezi, eh.
Can someone come for dance classes with a pay though? Ah, yeah, yes, of course.
Yeah, we can. By the way, I've been telling people tunaweza fanya like private dance class. Private dance class inamaanisha we don't have to go like kwa hall tuite watu wengi, itakuwa tu sisi na wewe.
Kwa hall.
Tunakufunza dance hadi unashika.
Step by step.
Yeah, at a little cost, si cost pesa mingi.
Yeah, so if uko serious na mambo ya dance class, tutawekea namba hapo hivyo. Si ndio?
Namba?
Yeah.
Ah, sawa.
Wanaweza DM ama IG, DM IG na uko unaangalia DM za IG wewe.
Naangalianga.
To DM IG at Twinstars Africana if unataka kufunzwa kudance, si ndio? Aya, who is Kevo and who is Brayo?
Naweza wekea namba pia by the way, but hiyo namba mstick to business. When you see that number, stick to business, because isikuange zile za niko nataka kusalimia nini. Okay, kunisalimia si mbaya, but you know, kuna watu wanakupigianga, huyo mtu hayuko sure anataka nini.
Yeah.
Unaona?
Oh, yeah.
Ukinipigia niambia niko nakusalimia, that's very okay. Niko sawa.
Yeah.
Ukiniambia unataka dance class, nitakusort. Ukiniambia unataka advertisement, nitakusort.
Yeah.
But see, kuna wengine wanacallingi, anacall anakuambia hello, ni Mary.
Mary mgani?
Ah, anamwambia oh sawa. Ananyamaza sana, ngoja muongee. Na wewe ukicall, wewe kuja tu na content.
Anataka upigishe story. Direct, kuja direct, nataka hivi na hivi na hivi.
Kama ni salamu sema ni salamu, kama ni dance hivyo.
Yep. So, another question. When will you marry? Utaoa lini?
Hey.
Utaoa lini?
Unajua wow. Unajua by the way age tumefika 20. Tujaambia age. Sawa, mimi nitaoa nikifika, siwezi sema miaka sana sana, siwezi focus na miaka juu.
Yeah.
But mimi nitaoa nikiwa stable. Like Mungu nisaidie, ile time nitakuwa stable.
Yeah.
Stable inamaanisha niko na I have several sources of income. Si content peke yake. Inamaanisha niko na investment zangu na nini na nini. Niko na place naweza ita home, either ni kwangu ama ni place nimerent, place poa yenyewe yani.
Yenyewe.
Niko na good means of transport, a good muti.
Yeah.
Nitakuwa sawa, nitakuwa ready kumarry na nikuwe na nipate the, yani nikuwe na the right person to marry. Hiyo time nitaoa.
Mimi siwezi sema ati specific time yenye nitaoa, but now siwezi kubali kupitisha 30 kama sijaoa. I feel like hey, 30 nayo nitakuwa nimeenda sana. So hapo seme siwezi kubali kufikisha 30, but ndo nioe lazima nikuwe nimeachieve hizi vitu kwa life yangu, lazima nikuwe niko na steady flow of income. Tulikuwa tunasema hii kitu kwa business ama nikuwe na steady flow of income, like nikuwe na biashara, like nikuwe tu na make good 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 money ya kusustain familia, nisilete bibi hapo na watoto alafu waanze kuteseka.
Yeah. Yeah.
Then nikuwe na a good home, na pia muti na lazima nikuwe na gari poa yenye inaweza beba familia, si ndio? Alafu kitu ingine nikipata the right person, juu pia huwezi oa tu anyone.
Sure.
Like ukifeel mwenye, like ufeel huyo ni yeye ako right kukuwa bibi. Juu unaona venye siku hizi ma separations zimekuwa mingi man.
Yeah. Mbaya, mbaya. By the way guys, this issue sijui, I don't know what's going on by the way juu most of the couples zenye tuligrow tukiona online wanaachana tu daily, hadi unashangaa.
Yeah. Wanaachana tu.
Sasa mimi nitaingia bado kwa hizo vitu, like si ati uko scared, but now unajiuliza maswali za ni what's going on, like nini nafanya kuwe na breakups mob hivyo.
Like
So about marriage, hiyo ni discussion nyingine mtu anafaa.
mimi to be honest, at this point I fear marriage bro. Juu Unaona wale couple wenye unaonanga hawa ni wenyewe, hawa hawezi achana, hawa wako sawa.
Sure.
Juu hao ndo tuna look at. Unajua nasemanga msanii ni kioo cha jamii. So venye wanatuonyeshanga online tunasemanga, eh, naweza taka kuwa kama hao. Kidogo kidogo break up. Ai, nashindwa, eh, nini inaendelea jo?
Yeah.
Lakini I wish for the best. Maybe enzi zetu
Maybe hiyo time yetu kutakuanga fiti. Huwezi jua.
mambo itakuwa imetulia, si ndio?
Eh.
Aya, hiyo ingine, how do you feel about yourself? I mean, what you have achieved and generally. Tumeshasema, hiyo tulikuwa tunasema celebrity.
Hiyo tujasema.
How do you feel about yourself? I mean, what you have achieved and generally.
Ikianza na mimi, I feel so proud of myself and I feel so good, like we have come from very very far.
Yeah.
Tumetoka mbali sana.
Tumewafanyia story yetu juzi.
Yeah, tumefanya story. By the way, if you haven't viewed our story, ingia kwa YouTube yetu ama TikTok utaipata.
Watched.
Hapa YouTube imeandikwa from
Normal village boys to twins.
to the most followed twins.
Yeah.
Go check that story. It's a 7-minute story. Hatukuweka kila kitu hapo, but itakupea hint of what we have gone through. So mimi naweza sema na feel proud, na feel poa juu nimeachieve a lot na tumeachieve mingi, but na feel bado we are not yet there.
Yeah. Yeah.
Like tuko mbali, like we are not yet there.
Of course, of course. Yeah.
I feel like even I'm not even doing enough. Like me nataka na feel I still need to do more nifike pale nataka. So I feel good, at the same time I feel I'm not yet there. I need to do more and more, more and more. Nafaa kuweka bidii zaidi.
Okay, for me, I'm so proud of myself.
Sure.
Ama for us. Juu, to be honest, tunayo tumework. Ukiangalia mi naangalianga success na progress.
Yeah.
Unaona tu nikirealize si kama nilikuwa jana najuanga, enyewe kuna some sort of success. But venye tu wamesema tuna feel we have a lot, a lot, a lot to achieve, a lot to work for.
Yeah.
So yes, tuna feel poa, but bado tunaekele. Bado tunaekelea.
Tunaekelea.
Tuko karibu kumaliza maswali. Aya, tushasema tutaoa lini. Do your girlfriends ever confuse you in any way? No.
No, no, no.
Hatujai confuse mademu wetu. What inspired you guys to do your content and dance? Okay, ama what inspiration yako ni nini hadi wa leo? Tuache tuiweke hivyo.
What inspired you?
Ama what inspires you till today?
Kitu mimi inspire ni juu I hate being poor. Na yeah, poverty is the enemy, sure.
Poverty is the enemy.
Mimi kitu nifanya niamke kila siku kuwekelea kazi na kuwekelea kazi ni juu I don't wanna be poor.
Yeah.
Nataka kuwa, I don't wanna be rich, nataka kuwa wealthy. Unaona? There's a difference between being rich and being wealthy.
Being rich and being wealthy.
Nataka kuwa, kuna kuanga na tajiri na kuna mabwanyenye.
Mabwanyenye, mabwanyenye.
Au sasa second thing yenye uni inspire daily nafanya ni push venye na push ni juu mimi nataka wazazi wangu waishi poa.
Mawenyewe sasa. Yeah.
Like I want to give my parents the best life. So nataka wazazi wangu waishi fiti, like niwape maisha poa, wa experience maisha yenye hawajai experience.
Yeah.
That's why nataka maisha yangu pia ikuwe fiti. Hiyo ndio kitu huni push daily.
Yeah.
Nataka pia familia yangu ya side ya wazazi and my siblings, na pia my family yenye inakuja ya bibi na watoto, nataka waishi the best life.
Yeah. I guess mi kitu uniinspire ni place tumetoka.
Yeah.
Like mi ni ule mtu mwenye nataka kuona nikichange home. Niko so obsessed with kuchange kwenye nimetoka. Una get?
Sure.
Like me, I wanna make a lot of money. Nijijenge na pia nijenge watu wetu, na venye tu umesema pia watu wangu.
Watu wako, sure.
Yeah. So tukimalizia malizia. Hii swali ni tricky.
Gani hiyo?
Toxic Lyrikali or Buruklyn Boyz?
Ama
Thank you for watching, guys.
see you next time. Subscribe, share and comment. Peace out.